Where, ladies and gentlemen, let me just hope your president mwenye na ambaye alisema mtu mwenye alikuwa anamsumbua alimsafirisha, au wengine ni wajinga hawana akili, atamalizana nao asubuhi na mapema. Let me just hope he is taking some notes because mumeona vile Tanzania kunaendelea. Hii ni day ya ngapi? Hii ni siku ya ngapi bado maandamano inaendelea? State House imechomwa. Ile maandamano yenye iko Tanzania ni ya come and see. Mpaka unaona Wakenya wakikuwa na ile yes, we have to join our neighbors. Eh? Wakenya wanarudishiwa huko kwa hapo Namanga. Wakienda kujoin maneighbors wao. Samia Suluhu amefanya kutoroka, inasemekana ako Uganda, amejificha na huko. Imagine mnaenda kupiga kura, alafu mnapata ni Samia versus Suluhu. Samia Suluhu. Eish. Some people, they are very greedy. What? Mimi nimeogopa Tanzania. Yaani those people wale mnaita wanajeshi. Yes, wanajeshi wako hapo. But those people ni kama they are protecting the protesters, the demonstrators. Oh my gosh, hiyo maandamano ni tamu. We. Yaani polisi wa Tanzania wako na akili. He. We. Manzi nakwambia mi nimependa hiyo maandamano. Nimependa. Hata saa hii mtu aniambie niende Tanzania, nitaenda. Lakini by the way Tanzania kutakuwa na a lot of nini. Yaani kuna madamages. Yaani hao watu ni kama wamechoma nchi yote. Ui. Lakini wao sio wezi kama anyway. Lakini sasa Watanzania guys. Watanzania hawaogopi kitu. Na mapolisi hawawaui vile Wakenya wanauliwa, wanauliwa, wanauliwa. Yaani wako polisi na the common mwananchi wote wako bamba to bamba. We, my friend, mimi nimependa, like nimependa, imagine. Like imagine mi na enjoy hiyo maandamano yao. Guy. Sasa ile kitu yenye nataka kuambia Kasongo, for your security purposes, these Kenyans, they don't want you. In 2027 na iko mbali. Next year tuko 2027, utakuwa umebakisha 1 year. Uanze kutuletea ati vile unasema hapa umesafirisha Raila, hakuna mtu atakusumbua juu hao wengine akina Kalonzo, akina Matiang'i, akina Babu Owino hawana akili. Si umesema hivyo kila mtu akisikia. Be very careful with what you are saying. Kwanza hiyo mdomo yako ndio itafanya hata wasikupigie kama walikuwa wanataka kukupigia. Na hakuna, naona Wakenya wakisema ati Kasongo atakatalia, atamaliza miaka yenye anataka. My friend, it is not what he wants. It is what Kenyans want. What have you done in the past 5 years for you to remain? Hey, Wakenya msiwaone kama ni wajinga hivyo, watakuwa more fire. Wacha hivyo, tumeshindwa na Watanzania. Round 2027 itakuwa ni kama drama, ni kama ni video. Itakuwa ni kama ni kuua, ua, piga risasi, ua yeye, kwani iko nini? Hawataogopa kitu. And let me hope Ugandans hamtatuangusha. Nataka mukue on top. Mumechukua notes za Wakenya, sasa mnaendelea kuchukua za nini? Za Tanzanians. You guys, I hope you are practicing 100%. Sasa muende muongezee senu, msituangushe. Ndio na sisi twende tuchukue notes mahali zenye hatukuchukua kwa Watanzania, Tukuje kwenu na tuongezee zetu na mkuje mtusaidie. Kwanza Museveni aambiwa akicheza, tutachukua yu Tanzania na Wakenya. We gonna help them. Hamtafanya vile mnataka. Ati mtu ameingia hajawahi fanya kitu, miaka 5 imeisha, na you want to still remain there for what purpose? For what reason should we, hey, we can't allow you. Congratulations our Tanzanians, eh? Eish. Tanzanian, you are trading now, man. Mpaka nimeona mumetumiwa barua kutoka America, man. Eish. Tanzania, I hope you will help us. Unaona sisi vile tunakuja kuwasaidia watu, mumeona vile Namanga watu wanapita hapo, Wakenya wakikuja Wakenya wanakuja huko na yeye Diamond, hiyo burukenge ya mtu. Hiyo burukenge ya mtu. Akiwa na huyo Zuchu. Diamond, wewe chunga, chunga. Ha, chunga sana. In fact, Diamond ndio ana support huyu mama peke yake Tanzania mzima. Huyu mama ni mnyama. Samia Suluhu, wewe ni mnyama. Toka huko kwenye huko. Toka takataka ya mtu wewe, ng'ombe tu. Unashinda umefinya the common mwananchi, unashinda alafu unaongea vibaya huku unaongea na kwa wewe hakuchaguliwa na mtu au vile uliachiwa mamlaka ya upresident na Magufuli, ungetulia ufanyie watu vizuri, yani watreat vizuri, na at least second term wakikupea tena watumie kama sabuni. Sasa wewe ulianza kuwaonyesha madharau kitambo, ukaanza kuwadhulumu kitambo, Kasongo akakudanganya. Wewe Kasongo na Museveni najuanga mnakuanga same WhatsApp group. Na nyinyi mtajua East Africa sio yenu. Tutawapeleka na motaratara. Hey, hey, congratulations our brothers and sisters. Manze, we. Mumesema wamechoma State House. Wakachoma mayards, wakachoma ma police station, wakachoma nyumba ya Samia Suluhu. Waende wachome, wachome mpaka wachome, wachome. Mimi hata wachome tu, kwani iko nini? Haina wewe, mmetuzoea sana. Sisi ndio tunawachaguanga, alafu mnakuja mnaanza kuleta nyef nyef. Kwendeni huko matako zenu.